Ambalo limetokea usiku wa leo. Watu wanakusikiliza.
Sisi tulikuwa tumelala, tulipokuwa tumelala tukasikia mtoto anasema eti anasikia uoga kwa sababu ilivyoanza ilianza kidogo, afu akasema eti anasikia uoga, afu akatuamsha sisi wote. Alafu nikamchukua mimi kumchukua naenda kwenye nani, sasa ilianza sasa kuna nini kubomoka, majumba akaanza kubomoka ya.
Majumba
Lakini tunamshukuru Mungu, watu wote wako salama, wako salama kabisa. Nyumba tu ndio imeharibika, lakini nyumba inaweza kutengenezwa. Cha muhimu watu wote wako salama. Tunamshukuru Mungu, watu wote wako salama, hakuna aliyeumia. Nyumba zingine kabisa yani zimeenda, zimeondoka, zimebomoka kabisa. Kuna watu ambao waliofariki na ambao wakingaliki wapo uhai.
Okay, kama ulivyosikia wa ndugu watazamaji, kama jinsi kiongozi alivyosema, mkubwa alivyosema, afande alivyosema, na kama jinsi unavyoona hali ya hewa jinsi inavyoonyesha hapa, jinsi majumba yalivyobomoka usiku huo, kulikuwa mvua kubwa, kulikuwa pepo kubwa na watu wamepatwa na matatizo kama hivyo, jinsi alivyokuambia, kuna jamaa ambao wako salama na kuna ambao wamepoteza maisha, kuna ambao wako mautiuti, kuna ambao wako yani mili haiko vizuri, kuna ambao wamevunjika hivyo hivyo. So kama jinsi alivyowaambia huyu mkubwa na mmemsikia, ni vizuri sana.
Asante sana.
Asante sana, kipindi hichi kinatosha sana katika Manye Media. So kama unavyoona matukio, kama jinsi majumba yamesambuka kwa pepo kubwa na mvua kubwa ambayo ilikuwa usiku.
Chisaka babwila ina na ina busuku bose bagode na gode kwa koda basadia bange washa kwata bibi akibiteni na kibundu mono ndi to outside ya manga ete gode na ngatu me entero vaswa
Na chino cha bunyumba chiki kurema bunduki
shino mtu mose maya ke
Ako biso tabili bichimba bile.
maso muno te kusiku moja ya
No bashimuma ndabichimba
shingi cha shikala bi omochi nyumba chi
Ali ati ali kuma ya tu ya ati. Ina tana no chola ngula o mesh. No ko chi chimba e mu do chita.
saka ule muya sasa nge twate meno yacho oo ya ni sasa ba
Ali ate no akula ali. Mbakawa. Eh? Mbakawa. Balo kyo sababu Bowling Green na pa Marekani masu mango chonda no ate.
michimba olo.
No langula e wi.
baba gamunga bosi bwaya bosi kwanza no atobo an yenda ya babo ya nyumba na koshi tosi na we ya mimi terela wazo ya tete tete yao
Ako abe ni ali ala serikali. Ali ala serikali. Na wana wanda watu wako no Dios
tete yao
Abata.
W tabwate kejo zile cha gawo abundu
Ilivyo.
Kama mnavyoona
babosa
Ola mfriji nyama chao chichi chile
viatu nini,
Chiju chile mwe.
cha tupwa waja.
Chatupwa.
vyakula nini, vitu vyote vimesambuka
Mama ako mama nyama Mabila kabisa.
Chao chicho.
What the fuck? Yaani maana ni byose.
Na free jose ya abi
Bibi hapa.
vyote yani.
yoshi mo aja.
Ah, see.
Bora tu.
Iman aji angola.
Wapo ile tanino.
Mshobole Mungu wenu rangi.
Etiwale kwa dubu zuri.
Men wari kwa jibu sokuta mwana ta impo choshi ko doro ero sasa choshi mtu yo la tu kiyo benti ere.
Ainde meno bano mwana shimama ema.
Ala shida ngene.
Eh,
Nyumba iro chisalo tabu na cho
eh. Basi babi
Eh? Mchole mume so mu mwe.
Ah, hapana babu eh. To mwana ila lungu.
To wako lo nyaka.
Ile mbao ina
Aso gamiche. Lange ebeje. Ambuka. Otozoni. Ana tukio. Yani lobio la bisa.
Ndugu watazamaji wa Manye Media, hii ni update kutoka Bowling Green, Kentucky. Tunaenda kuwa update, kuna taarifa imetokea, kuna kimbunga ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo ambacho kimetokea mida ya saa 7 mwendo wa saa 8.
Nyumba mbele ya bana nyumba
Mpaka sasa hivi tupo sehemu ya tukio hapa, ukiwa na kama unavyoona hapa kuna ndugu hapa, ningeomba msikilize moja mbili tatu kutoka kwake, kwa sababu ni yeye ni baadhi ya watu wale ambao waliopatwa na majanga hichi kimbunga.
sena nyumba ya kwini ile tu bwanji kuingira masela
Naomba msikilizeni kidogo, atatuambia nini kilichotokea na ilikuwaje na nini mpaka sasa hivi kinachoendelea.
si yangini
Yaani tu kwa ufupi tu mwabo mwana wabo wabana shula tena.
Itini bino hapana tofauti tena to itini na mona male mezo banu wabili na bangi babili ba Mane meso.
Nyumba yose yateketea. Pere mere Elizabeth.
Sasa ubi
Famille élargie sabu.
Bagombe wela isha ema mshina
Une famille aba bu ko famille élargie, famille étendue.
Restreinte.
maya bama ba
Restreinte ekyo nyakina sekina abo restreinte. Famille restreinte. Elle est élargie, élargie ile ya Bachina.
Indi uliakwa na abo na bwitukalile liafunga nkoji
Ekyo famille restreinte. Wana machina abo restreinte. Famille composée de père et de la et ses enfants. Enfants si batubo.
Iangaishe bona ni kimpeshi kama ule mpe chibe washikala omwe untu asha ule na machi
Amo no mtu wa ile la mtu mtango wa kuvila
Ne obola taushi mono manu manu.
kwa Mungu imona hii olole kwa ndo mtoto mwana to sama bino ala sama lakini endo bito byonse bino aliingia ya nyakasena
Bango batuna tu tunapata ya. Sina mwana kali bino na butili.
Kata ngo.
shika bana
Wala no mtu wa fi ana sho.
ashibisha faya na mane meso anjirwa te yomba yabu in ile te yombe te in bwanji buingira bamaseba fungula nsi ayangini
Munda ba to munda.
Kalina.
nsi
Yaani tu kwa ufupi tu iti mwabo mwana wabo wabana shura tena
itini bino hapana tofauti tena to itini na mona mane meso banu babili na bangi babili ba mane meso
Nyumba yose yateketea. Père, mère et les enfants.
Sasa ubi
Famille élargie sabu.
bagombe wela isha ema mshina
Une famille aba bu ko famille élargie, famille étendue.
Restreinte.
maya bama ba
Restreinte ekyo nyakina sekina abo restreinte. Famille restreinte. Elle est élargie, élargie ile ya Bachina.
Indi uliakwa na abo na bwitukalile liafunga nkoji
Ekyo famille restreinte. Wana machina abo restreinte. Famille composée de père et de la et ses enfants. Enfants si batubo.
Iangaishe bona ni kimpeshi kama ule mpe chibe washikala omwe untu asha ule na machi
Amo no mtu wa ile la mtu mtango wa kuvila
Ne obola taushi mono manu manu.
Mungu imona hii olole kwa ndo mtoto mwana to sama bino ala sama lakini endo bito byonse bino
Bango batuna tu tunapata ya. Sina mwana kali bino na butili.
yo bona bavuruga bitu talia tu tupa
Mamilioni mapesa.
Ini ndo mabino kola kuma na se o kumbe.
bachurwa batu
Ma TV mose mabungwa mumu.
na TV mose vitu byose na mameza vitu byose.
Makadi mabenki mose machungwa mu.
Chusa mbemba ni sawa.
Kaji chawenki kile.
Wa kiboti la kiboti ya.
Takone avi.
Wa familia maji ulobe na bo ota.
Naba warenti total molole boli pu.
As ate ken golin chuan lo me azo lin chuan ma omo lo ndo.
Hii ni Manye Media, huu ni ripota wako Waziri. Mpaka sasa hivi tupo sehemu ya tukio. Inasadikika ni nyumba zaidi ya 20 zimeangushwa na hichi kimbunga. Kimbunga chenyewe hakijulikani kimetokea wapi, lakini inavyosadikika ni kimbunga kimepita zaidi ya steti 5 na kwa sasa hivi kimepiga Kentucky mzima na haijulikani Kentucky mzima kumekufa watu wangapi, lakini sehemu ya tukio hapa ambapo niko mimi nasadikika kumefariki watu 50 na nyumba zaidi ya 10 zimeangushwa na kimbunga.
Kama unavyoona humu ndani mmefariki mtu, humu angalia nyumba jirani nayo hapo mtu amefariki hivyo hivyo, na kama jinsi unavyoona maaskari hapa wamekuja, ambulance inaanza kuja mengi ili kuweza kuchukua upande wa pili moto. Angalia watu ambao wamefariki wako ndani, hao watu wamepoteza maisha huko ndani.
Na pia ukiona sehemu hakuna umeme mpaka sasa hivi, kwanza mida saa 7 usiku kama
Sema tena kwa ufupi, kama jinsi unavyoona tukio lilivyoanguka, yaani inatia huruma sana, inatia huruma sana, inatia huruma sana.
unavyoona hapa, hizi nyaya za umeme zimeanguka barabarani.
Kama unavyoona wameweza kuleta makamera,
Mpaka sasa hivi hakuna umeme, barabara zipitiki, baadhi ya barabara zimefungwa kwa sababu ya kimbunga hichi ambacho kilitokea usiku wa kuamkia leo.
angalia drone za juu zile pale zinaripoti tukio nini.
Na hivyo unavyoona mpaka sasa hivi tunajaribu angalau kuweza kupita pita ili tuweze kufika upande wa pili ili tuweze kupata matokeo na baadhi ya matukio, lakini mpaka sasa hivi sisi kama Manye Media tumeshindwa kupita, lakini naona tutapita kwa sababu wanaendelea kusafisha njia ili watu waweze kupita. Na pia endelea kuwa karibu na televisheni yako ya Manye Media ili uweze kupata update nyingi nyingi, kwa sababu na inasadikika tena usiku wa leo tena kinaweza kikapiga kama watabiri wa hali ya hewa walivyoongea kuwa kwamba tena kimbunga kitakuja. Na kwa hiyo watu wengi kwa sasa hivi wameshakuwa na tahadhari kuwa kwamba natakiwa waende sehemu salama, waweze kutoka sehemu ambako kuko majanga, natakiwa waende sehemu salama ili waweze kujisitiri na familia zao, ili kimbunga hichi kikija kikipita wawe sehemu ambako tayari imeshakuwa ni sehemu salama. Kwa ile tukio ambalo limetokea, ile janga la kimbunga ambacho kitokea usiku wa kuamkia leo mida ya saa 8 usiku.
Imrazi mida ya saa 7 mwendo wa saa 8 usiku. Kimbunga kilitokea ambacho kilikuja na upepo mkali sana na mvua ikiambatana na mvua kali, na pia mgurumo wa radi ulisikika sana mida hiyo ya usiku, na baadhi ya maeneo umeme ulikatwa ghafla, na mpaka sasa hivi ninavyoongea na nyinyi, navyowapa matukio haya, kuna baadhi ya sehemu mbalimbali umeme bado haujarudi. Watu wengi hawajui watakula wapi, wataishi wapi, na hata kuna baadhi ya ma-restaurant, nikimaanisha hoteli hizi, migahawa ya chakula, mpaka sasa hivi na wenyewe hawana umeme. Watu hawajui wataishaje na watakula vipi kwa siku yote ya leo. Na pia hivyo hivyo serikali imetangaza kwamba kuna sadikika tena kimbunga kingine kinaweza kikapiga mida saa 1, na mpaka sasa hivi raia ya Bowling Green au wananchi wa Bowling Green mpaka sasa hivi baadhi ya wamoja wanaendelea kuhama kwenye familia na mandugu wanakuja kuwachukua ili waweze angalau kwenda kupata mlo wa jioni, na ili waangalie kupata mlo wa jioni na watishaji kufuatana na chini yale ambayo imetokea kimbunga. Mpaka sasa hivi kama unavyoona baadhi ya watu wanaendelea kutafutwa. Kuna baadhi ya mili wa familia ambao zimepotea, watu wamepoteza familia zao, marafiki pia watu kuna baadhi ya familia unavyoona wanakuja kusaidia familia zao, wanakuja kusaidia marafiki zao kuweza kuhamisha kutoka sehemu ya kwenye janga kuwapeleka sehemu salama. Mpaka sasa hivi kama nilivyoripoti mwanzoni kwamba inasadikika ni nyumba zaidi ya 10 ambazo zimeharibiwa na kimbunga ambacho hakijulikani kimetokea upande gani hadi kimekuja kufikia hapa Bowling Green. Kwenye historia ya Bowling Green, hichi ni kimbunga cha kwanza kutokea Bowling Green ambayo hakijawahi kupiga, yaani hakuna mtu aliwahi kutegemea kwamba kimbunga kama hichi kitatokea Bowling Green, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa na tahadhari. Ukiuliza watu wengi wanakuambia mimi nilikuwa sijui, mimi nilikuwa sijui, lakini nimeshangaa ghafla kimetokea. Na katika historia hii hakijawahi kutokea kupiga kimbunga kama hichi kikubwa ambacho kimepiga siku ya leo Bowling Green. Na hata serikali yenyewe ipo pale na kaa inajiandaa itafanyaje ili watu wake waweze kupata msaada angalau wa chakula, waweze kupata msaada wa chakula pamoja na maji, na pia kuweza kurudishiwa umeme haraka iwezekanavyo. Kadiri ya uwezo atakavyofanya, umeme unaweza kurudi leo jioni, au kama sio leo watu watakaa hivi hivi bila kula, au wale ambao wana familia zao na marafiki zao wataenda kula kwenye nyumba za familia zao na hizo nyumba za marafiki zao. Vinginevyo yule ambaye hana familia vitabidi majirani waweze kumsaidia, kwa sababu umeme hadi mida hii haujarudi na umeme umekatwa upande huu, watu wa mtaa huu hawana umeme hadi mida hii. Asanteni sana, huu ni ripota wako kutoka Manye Media. Muwe na siku njema.